Shughuli hiyo imeweza kufanyika. Mambo ni mengi sana. Mambo
Mambo ni mengi Sawa.
sana.
Nafikiri tuanze na binafsi kwangu mimi tukio ambalo limetokea kwa maana ya Haji kujiunga rasmi na klabu ya Young Africans. Mimi kwangu nimelichukua kwa upande ambao ni positive kidogo, kwa sababu najaribu kuangalia ama nalihesabu kama ni sehemu ya ukuaji wa soka kwa Tanzania, haswa kwa upande wa masuala ya kibiashara. Kwangu mimi najaribu kulitazama hivyo. Kwa miaka mingi mpira wetu haswa kwa vilabu vya Simba na Yanga, utamaduni ulikuwa umepewa nafasi kubwa wakati mwingine kuliko weledi, na ndio maana ilikuwa ni ngumu sana kuona mtu ambaye anahudumu upande mmoja kwa mafanikio na akatoka akaenda kuhudumu tena upande mwingine bila kuwepo tatizo lolote. Kwa miaka mingi ilikuwa ni changamoto, na ndio maana hata baadhi ya wachezaji walikuwa kuna nyakati wanahukumiwa kwamba huyu amefanya hili kwa sababu ni mtu wa upande fulani. Kwa kiasi kikubwa tulibebwa zaidi na utamaduni kuliko weledi wenyewe katika kazi. Tulikuwa bado hatufanyi hizi nafasi mbalimbali katika timu kama ni sehemu ya kazi. Zilikuwa timu zinaendeshwa, lakini tulikuwa hatuzipi heshima kama taasisi nyingine zozote zinavyoendeshwa. Lakini nafikiri hili tukio la leo ni mwendelezo wa ukuaji ambao tumekuwa tukiuona kwa miaka ya karibuni wa weledi, lakini pia kwa upande wa kibiashara kwa hizi timu mbili kubwa. Kwa hiyo nafikiri kwa Haji kwenda upande wa pili, binafsi sina tatizo lolote na sioni kama kuna ubaya wa aina yoyote kwa upande mmoja, kwa sababu yeye alikuwa ni afisa habari wa klabu ya Simba, ametoka anakwenda sasa kuwa afisa habari kwa upande wa klabu nyingine ya Yanga, kama ambavyo tuliona watu kama, kwa sababu hatupaswi kuziweka Simba na Yanga katika utaratibu ambao ni tofauti na mambo mengine yanavyokwenda duniani. Ni timu mbili ambazo zina upinzani, lakini kwenye utendaji wa shughuli nyingine hazipaswi kuwekwa katika mazingira ambayo ni tofauti. Kuna mifano mingi sana ya watumishi ambao waliwahi kufanya kazi katika klabu moja na baadaye akaenda kwenye klabu nyingine. Kwa mfano hapa hapa Tanzania, mtu kama Dismas Ten aliwahi kufanya kazi akiwa na klabu ya Mbeya City, lakini baadaye akaenda kufanya kazi katika klabu ya Yanga. Na yes,
Lucas Mwafulongo alikuwa msemaji wa Alliance na leo ni Tanzania Prison.
yeah, ni vitu ambavyo vinaonyesha kuwa ni vya kawaida katika level hii, lakini ukienda labda katika level kubwa zaidi, nafikiri Farhan tulikuwa tunazungumza pale chini mifano ya watu kama Peter Kenyon, alihudumu katika klabu ya Manchester United, kwanza akiwa ni shabiki wa Man United, ambaye alipewa majukumu mazito ya kuyafanya kwenye klabu ya Manchester United kama chief executive, akafanya kazi yake kwa weledi kwa miaka ambayo alikuwa pale, na baadaye wakati Chelsea inafanya mapinduzi, Roman Abramovich anainunua klabu ya Chelsea, miongoni mwa watu wa mwanzo kabisa kuwapa kazi ya kuweza kumsaidia kutengeneza msingi kwenye timu yake alikuwa ni Peter Kenyon, ambaye konako pia alikwenda akafanya kazi kwa mafanikio makubwa pia kwa muda ambao alikuwepo kuanzia mwaka 2003 nafikiri mpaka mwaka 2009 alipoamua kuondoka. Kwa hiyo hii yote ni mifano inayoonyesha kwamba katika football ni kiwanda kama kilivyo kiwanda kingine chochote, na taratibu za kibiashara zilizopo ni zile zile ambazo zipo pia katika maeneo mengine. Kwa hiyo binafsi sina tatizo na naona ni jambo ambalo ni very positive, na naamini sasa tunaelekea kule ambako wengi tunatamani kuona siku moja tunakuwa, kwa maana ya uweledi kuchukua nafasi zaidi wakati mwingine kuliko kutoa kipaumbele kwenye mahaba binafsi ambayo wakati mwingine anaweza yasiwe na faida sana.
Farhan, nini mtazamo wako kwenye hili?
Nimekuwa nikimsikia Yahya Njenge. Kwanza niseme wazi kwamba ndugu zangu nyinyi nawapenda sana. Nyinyi ndugu zangu.
Aha, humu ndani. Sawa.
Nawapenda sana. Bana Priska, kuna kitu kinaitwa situational analysis, uchambuzi kulingana na tukio husika.
Haji Manara kuelekea kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africans, kwa Haji yeye amefaidika na kitu, yaani kuna kitu ambacho yeye Haji amekipata, hajapunguza kitu kwa Haji kwenda kwenye klabu ya Yanga, yeye ni beneficiary kabisa kwa 100%. Lakini lazima pia tutazame kwa klabu ya Young Africans, kwa Haji walikuwa wanamhitaji Haji Manara kwa wakati huu, ni move sahihi ya kuifanya Haji Sunday Manara, ni sehemu ya kuitazama. Kuna vitu viwili, Priska, kwamba movement za watu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni vitu vya kawaida sana. Kwangu mimi, kwa kuitazama klabu ya Yanga kwa namna ambavyo ilivyo hivi sasa, Young Africans inahitaji instant success, njia fupi ya kufika katika nchi ya ahadi. Kwa hiyo unahitaji watu wanaitwa practitioners, watendaji zaidi, watu ambao wanakuja kutengeneza vision ya taasisi ya Young Africans. Nilitegemea kuona move ya afisa kwenda kwenye club ya Young Africans. Kuna kitu cha ziada ambacho kinaweza kikafanyika club. Unapozungumzia club kama sehemu ya kiutendaji, Young Africans ilikuwa inahitaji maafisa wa kiutendaji. Unapozungumza kwenye klabu ya Yanga sasa hivi katibu mkuu, unazungumza wana kaimu, si ndio? Eh? Bado wana katibu mkuu, wana Senzo ambaye bado hajawa inflicted moja kwa moja kwenye klabu ya Young Africans. Ukiniuliza Senzo anafanya kazi anafanya kazi gani kwenye klabu ya Yanga, mimi na ninyi tutakosa majibu. Kwa nafikiri Young Africans walikuwa wanahitaji move ya kiutendaji. Haji anaenda kwa kitu kimoja ambacho nachokiona mimi binafsi, Haji anaenda kutengeneza kitu kwenye media, kwa maana kwamba idara ya habari, lakini pia idara ya masoko ndio sehemu ambayo nafikiri wana idara ya habari na masoko ni moja, eh?
Ndio.
Kwa hiyo kuna hapo kwenye hii idara watakuja kubenefit. Ni sehemu ambayo Haji atakuja kuiongezea kitu klabu ya Yanga. Lakini kwenye hii idara ya habari na masoko ni sehemu ambayo mtu yoyote anaweza akaenda akafanya na kuifikisha klabu ya Yanga pale ambapo inatakiwa. Lakini lazima tukubaliane kwamba ili idara hii ya habari na masoko ifanye vizuri, timu inahitaji matokeo uwanjani. Na matokeo, Priska, yanatengenezwa na watu wenye kutengeneza vision, muono wa klabu, njia gani ambayo unapaswa kupita. Nimesema mwanzo kwamba Haji kwenda Yanga inamnufaisha yeye, lakini hainufaishi klabu ya Yanga hata kwa 1% haswa kwa wakati ambao wako nao. Ni move ambayo binafsi naiona ni ya kibiashara, labda waliohusika kuifanya move ni kwamba walitarget zaidi katika eneo la kibiashara na ni sehemu ambayo wataenda kufaidia, lakini kiutendaji Young Africans bado ina shida. Kwa nini nasema hivyo? Well,